Bwana hali gani na karibu tena Maujanja Zone, mahali pekee ambapo unapata kufahamu ujanja rahisi sana kimtandao kirahisi kabisa. Kwa hiyo siku ya leo katika video hii utapata kufahamu namna gani unaweza kuedit picha yako ama picha zako kuwa na muonekano wa CARTOON kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Utachagua muonekano wako uweje kutoka kwenye picha yako original na kuzifanya picha zako ziwe za kuvutia, iwe ni kwa ajili ya matumizi ya profile ama unataka ku show off, kwa matumizi yote yale, basi application hii ambayo nakwenda kuonesha itakuwezesha wewe kuedit picha zako na kuzifanya ziwe na muonekano wa CARTOON kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Basi ni rahisi kabisa, ambatana nami na uweze kufahamu step hizi na jinsi gani unaweza kufanya picha yako kuwa na muonekano wa CARTOON kirahisi kabisa. Basi nimekuwekea linki hapo kwenye description, ukigusa sehemu ya maelezo utaweza kufika hapa na kisha utagusa sehemu ya install kwa ajili ya kupata application hii kirahisi kabisa, na utaidownload. Basi baada ya kuwa imemaliza kudownload kama hivyo, uta click open na itafunguka kirahisi kama hivyo. Kisha utagusa sehemu hii ya chini ambayo imeandika continue kwa ajili ya kuendelea. Kwa hiyo ikija ukurasa huu utagusa sehemu hii ya juu kabisa hapa kwenye X kama kukata, uta cancel na kisha hakikisha inakuleta kwenye ukurasa huu ambapo kutakuwa kuna previews ambazo ni edit za mwanzo kabisa. Utaona picha za mwanzo na baada ya kuwa imeeditiwa inaonekanaje. Lakini ukiona picha ina muonekano huu, ina hichi kialama, basi ujue hiyo ni ya edit ya mfumo huo, ni ya kulipia. Kwa hiyo utakuwa unachagua edits ambazo zina majina hapa lakini hazina alama hiyo ambayo inamaanisha premium. Mpaka ulipie unaweza kupata hiyo feature. Lakini kwa feature ambayo ipo mojawapo na ni free ni hii hapa ya kwanza kabisa. Kwa kigusa hapo utachagua picha yako. Kwanza utagusa allow na picha, kuchagua picha. Kwa hiyo utaselect picha yako. Okay, ukishelect picha yako kama hivyo, okay, utakisha na fit vizuri, kisha utagusa hapo chini imeandikwa create cartoon. Ukigusa hapo utaona inatengeneza. Okay, kuleta huku uta cancel hapa kama kawaida, na baadaye utaona image yako preview tayari ipo na inaonekana kama hivyo. Unaweza kuchange background kwa kuongeza blur kama hapo unavyoona. Ukigusa blur inaongezeka. Unaweza kuchange background na kuiweka yoyote ambayo inakuvutia wewe. Kwa hiyo kirahisi kama hivyo utakuwa tayari umeedit picha yako, na kisha utagusa alama ya tiki hapo juu. Basi picha yako tayari itakuwa iko saved kwenye gallery na unaweza kuitumia. Lakini njia nyingine ambayo pia unaweza kuitumia kutengeneza picha yako kuwa kama CARTOON. Lakini njia nyingine ya pili ambayo unaweza kuitumia kutengeneza picha yako kuwa na muonekano wa CARTOON ni application ya Photolab. Nimeshaielezea mwanzo, unaweza kutazama video hii, lakini pia waweza kugusa link hapo chini ku download application ya Photolab. Lakini baada ya kuwa umefika hapa, unachotakiwa kufanya hapa ni kugusa alama juu hii ya kusearch. Baada ya kuwa umegusa search, utaandika hivi Toon Photo kama hivi, kisha utagusa hiyo hashtag inaonekana hapo, na baadaye utaona effect mbalimbali za mionekano ya CARTOON kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Mfano ukigusa hii ya kwanza kabisa hapa juu kama unavyoona. Kwa hiyo picha yako utaiedit kutoka kwenye muonekano wa kawaida kwenda kwenye muonekano huo. Mfano nita select picha kama hiyo, kisha nitabofya hapo kuendelea.
Utaona sasa picha yako imebadilika na kuwa na muonekano mzuri kabisa wa CARTOON kama jinsi ambavyo inaonekana hivyo. Kwa hiyo kirahisi kama hivyo, kutumia njia hii ya pili ya Photolab utaweza kuedit picha yako na itakuwa na muonekano unaopendeza kama hivyo. Kwa hiyo natumaini umependa video hii, hakikisha basi kuwa umelike na kusubscribe, Lakini pia kuendelea kutufuatilia hapa Maujanja Zone, mahali pekee ambapo una share video mbalimbali kuhusiana na maujanja mbalimbali ya kimtandao na namna rahisi sana ya kuwezesha watu kutengeneza pesa mtandaoni kirahisi kabisa. Asanteni.